Hatua yako ya kimafanikio, unapotaka ufanikiwe kiroho, unapotakiwa ufanikiwe kiuchumi, unapotamani mafanikio katika engo yoyote ile kwenye maisha yako ya kila siku, kuna vitu vya muhimu viwili kati ya vingi ambavyo nataka leo tuweze kushare. Kitu cha kwanza, unahitaji kufundishwa elimu ya Mungu, ya neno la Mungu. Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Hosea, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kuna baadhi ya matatizo yametokea kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye huduma, kwenye kazi, kwa sababu watu wameyakataa maarifa. Maarifa ya Mungu yamebeba maongozi makubwa kwenye maisha yako. Watu ambao wamekusudia kutoka kwenye mioyo yao kuwa wawe watu wakubwa, wawe watu ambao ni wa thamani. Watu hao huwa napenda kuwashauri wasikwepe mafundisho ya neno la Mungu. Hata kama wewe unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, usifikiri unaweza ukafanya biashara na ikafanikiwa kwa sababu una mtaji. Unahitaji neno la Mungu litakalokuwa kiongozi kwenye maisha yako. Unahitaji malezi na maelekezo kutoka kwa watumishi wa Mungu. Ukae chini yao, wakufundishe, wakujenge na neno la Mungu. Unahitaji neno la Mungu. Unahitaji mafundisho ya neno la Mungu kwa kiwango kikubwa. Kwa kadri ambavyo unataka kunyanyuka juu katika eneo lolote lile kwenye mfumo wa maisha yako, na kusihi ili usirudi chini, tamani, tafuta, iambie nafsi yako, uambie moyo wako ya kwamba moyo wangu mjue Mungu. Neno la Bwana linasema katika kitabu kile cha Ayubu, mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndipo mema yatakapokujia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Tupo kwenye dunia ambayo imejawa na vurugu nyingi sana. Tupo kwenye dunia ambayo imejawa na vurugu nyingi sana. Kitakachokusaidia uwe na neno la Mungu. Uwe na neno la Mungu. Jue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Baraka au mafanikio yanapokuja kwako, huwa yanakuja na vitu viwili. Yanakuja na kitu kinachoitwa uharibifu, yanakuja na kitu kinachoitwa maadui. Uelewe kabisa, watu wote walioinuliwa, baraka za Mungu zinapokuja kwako, usifikiri shetani anapenda, vinazaliwa vitu viwili, uharibifu na maadui. Maadui hawazaliwagi wakati uko down. Maadui huongezeka wakati unavyoongezeka. Kwa unapoongezeka kiroho, maadui wanaongezeka. Unapoongezeka kiuchumi, maadui wanaongezeka. Unapoongezeka kuwa mtu mkubwa kielimu, maadui wanaongezeka. Unahitaji kuweza kuelewa Ya kwamba baraka zako, furaha yako sio furaha ya shetani. Kwa hiyo yeye kwa sababu ni baba wa uongo, yeye kwa sababu ni mwivi, yeye kwa sababu amekuja kuua, amekuja kuiba, kuua, kuchinja, amekuja kuharibu. Usifikiri ya kwamba atafurahi wewe unapofurahi. Elewa. Kwa hiyo ili uweze kuwa salama kwenye msimu wako wa kuinuliwa kwako, kama unataka kuwa mtu mkubwa, naomba jifunze kuwa karibu na Mungu zaidi kwa kutaka mafundisho ya neno la Mungu, kwa kukaa chini ya malezi ya watumishi wa Mungu wanaokulea. Na jambo la pili kwenye hatua yako ya mafanikio, kwa sababu nimekuambia unapofanikiwa maadui huongezeka na uharibifu unakuja kuwa mwingi. Mtume Paulo anasema nimefunguliwa mlango unaofaa sana, lakini wako wengi wanipingao. Kwa hiyo kwenye kipindi hiki ni kipindi ambacho unahitaji hekima kubwa sana. Kwenye kipindi hiki unahitaji ushauri mkubwa sana. Kwenye kipindi hiki unahitaji neema ya Mungu kubwa sana. Kwenye kipindi hiki unahitaji utulivu mkubwa sana. Ukitaka kukubaliana na mimi, angalia mara tu baada ya kuweza kuona baraka, ndio muda ambao unajikuta unakosa kuwepo kanisani. Ndio muda ambao unaweza kusema kwamba niko busy sana. Sasa nikuulize swali. Je, Mungu anatubariki ili tuwe busy? Mungu anatubariki ili tuwe karibu na yeye. Mungu anatubariki. Lengo la Mungu sio kushuka chini. Lengo la Mungu ni kwamba tuende juu zaidi. Makusudi ya Mungu sio kwamba turudi tena chini. Ila kinachoturudisha chini ni kiburi. Kinachoturudisha chini kujisahau. Ndio maana Mungu anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako akupae nguvu za kupata utajiri. Utamkumbuka Bwana Mungu wako akupae nguvu za kupata utajiri. Mwisho, maadui kwa kuwa wanaongezeka sana kwenye msimu wako wa ustawi, na kwa kuwa uharibifu unakuwa ni mwingi sana kwenye msimu wako wa ustawi, jambo la muhimu na la thamani, jitahidi kutafuta nguvu ya Mungu sana. Wanaoshindana na wewe yamkini wanatumia nguvu nyingine kushindana na wewe. Unahitaji utafute nguvu ya Mungu sana. Unahitaji kuanguka kwenye madhabahu ya Mungu ambayo unaiona ina uhai wa nguvu ya Mungu, kwamba nitakaa karibu na Mungu, nitamtaka Mungu na nguvu zake zaidi ya ulivyomtaka jana. Kwa nini? Na kuhakikishia utaukumbuka ujumbe huu. Kama hautataka maarifa ya neno la Mungu, kama hautataka neno la Mungu kuwa kwa wingi ndani yako, na kama hautataka nguvu ya Mungu kubwa ndani yako, ni rahisi sana kuporomoka, kwa sababu adui anashindana na wewe kwa akili. Lakini mimi kama mtumishi wa wengi na kuombea neema, sitaki uporomoke chini. Napenda kama ni msimu wako Bwana amekuinua uende juu zaidi, na Bwana akupeleke katika hatua ya baraka zaidi ya pale ulipokuwepo. Mungu wangu ninayemtumikia akubariki sana. Na kukaribisha kesho katika ibada ya maombi. Tutakuwa na ibada ya baraka sana ya maombi siku ya kesho. Mahali hapa Jehova Jireh Temple, mlima wa Bwana, Bweri Karasha. Tutakuwa na ibada ya baraka sana, maombi ya baraka sana, yataitwa maombi ya kumtaka Mungu na nguvu zake. Usikose. Saa 9:30 tutaanza, saa 11:30 tutamaliza. Saa 9:30 alasiri tutaanza, saa 11:30 jioni tutamaliza. Tamani na ukusudie kuonana na Bwana. Neema ya Mungu iwe.